Silimu. Yaani mtu anafanya jambo lake, hakuna miyayusho. Maulidi yalikuwa ni chanzo cha kuwaunganisha watu kwenye udugu. Ugomvi ule na usimimi wa mimi na Shekhe Walidi, tunakutana kutana, nafika wakati mtu mwenyewe anajisuta, kila siku tunaona na maulidini tena, basi yaishe, nitamsamehe kidogo, matokeo yake yanakwisha. Wazee waliishi hivyo, maulidi yakawa maulidi. Bali ilifika wakati wazee hawajiwezi kimfuko, mtu atajikusuru kweli kweli, lakini hakubali na yeye tu ashiriki katika mchango. Anajisikia roho yake kunjufu, kashiriki katika jambo la kheri. Nikukumbusheni sahaba wa Mtume Muhammad Abdullah ibn Mas'ud, mara moja alikutwa katika kiunga chake cha mitende, waqad ihdawdaba dhahru, tayari mgongo ushaanza kupinda kwa uzee, anatembea kama anarukua hivi, lakini alikutwa anaatikiza miche ya mitende. Na mtende ni kama mnazi, miaka 4, 5, 6 ndio unaanza kula. Walimuuliza mzee, malaka yabna ummi abdin taghrisu ma la tastati'u akla, imekuwaje? Umepatwa na nini? Unaatikiza kitu ambacho huwezi na utarajii kuja kula. Alitoa maneno mafupi, matendo, moyo, akili. Aliwaambia, gharasu fa akalna wa naghrisu liyakulu. Wazee waliatikiza hii mitende, sisi tukaja kurithi tukawa tunakula. Acha na sisi tuwatikize hao wajukuu wakija waje wale.
Nyie huko mswaleni Mtume Muhammad.
Ishara ya Qur'an, ishara ya Qur'an inawataka watu wanapoishi wasijitazame wao. Ishara ya Qur'an katika mifumo ya kimaisha ya kawaida, sio ya kiibada, inawataka watu wafikirie kizazi chao. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim, wale wenye uwezo wa kusafirisha akili zenye kushirikiana na nyoyo na matendo yao, hebu watafakari, wafikirie, waogope kuja kuacha kizazi omba omba. Unaondoka, ulikuwa unafanya kazi bandari, wewe pesa
Tumswalie Mtume.
unaweka kwenye kanzu nyeupe hapa ionekane na kina dada, unatoa 50,000 alafu unaomba radhi. Hukumbuki kujipanga, hiki kiwanda ninachokitengeneza hawa watoto na wafanyaje? Tuwe na utamaduni wa kutafakari na kufikiria katika kila kile unachokifanya kwa mujibu wa nafasi yako, kwa mujibu wa nafasi yako na hali yako. Basi sina maana, kuna vitu vitatu kwa sisi watu wa tarika masufi ni msingi kwetu katika malezi kwetu sisi masufi. Wewe kama sio sufi tumekusamehe. Ni wajibu kwa mujibu wa mafundisho ya kisufi. Kwanza, mwanao, mpwao, mjukuu wako kumpa malezi ya kibinadamu. Akiishi ajue yule mkubwa, yule kaka pamoja na mkubwa, yule mjomba, yule mama, yule shangazi. Hii ni wajibu kwetu masufi. Malezi haya ni namba moja, lazima uwape. Na ndiyo maana kwenye msahafu sura ya kwanza ilifungua na sifa ya malezi, alhamdulillahi rabbi rabbi rabbi. Mungu mwenyewe kajitangaza sifa yake ni ulezi.
Lakini pili, kuwapa watoto wako dini. Dini lazima watoto wapewe. Basi ishindikane kumpa huo ushehe kama Shekhe Walidi, basi mpe ile dini yake ya kawaida aijue. Na wala tusidhani dini ni kushindana kwa kubeba paketi za maji kwenda kufanya maandamano barabarani. Sio dini. Na watu wanachanganya kati ya imani na mihemko. Msichanganye imani kitu kingine, mihemko kitu kingine. Imani haiwezi kupatikana kwa siku moja. Kasimama shehe kwenye mihrabu katoa mawaidha mpaka macho yamevimba, hatukubali, ile sio imani. Pale mmepatwa na mihemko na midadi, mkipigika huko mnakuja kina tufikiria sisi. Ile haikuwa imani. Imani ina njia zake. Kwa hiyo malezi ya kitabia ya kibinadamu, alafu malezi ya dini, na jambo la tatu, kumpa misingi ya maisha yake. Hata kama ukumwachia nyumba, ukumwachia pesa, lakini umemfundishaje, umempa nini mwanao? Sisi hatuna utamaduni wa kukaa na kuongea na wake zetu. Sisi watu wa maulidi hapa tukisema tuseme ukweli, mara ya mwisho lini ulikaa kupiga stori na mkeo, kupanga, yani kujikagua nyinyi kwenye ndoa yenu, hivi mnapokwenda ni sawa? Inawezekana tukianza huku huku noma. Ikiwa ukai na mkeo, wewe unakaa na wanao, mwanangu, hivi unavyokwenda hivi utaniaibisha, utanivua nguo. Mwanangu, hivi unavyokwenda, inshallah nakuombea dua, shika hapo hapo mwanangu, usiyumbe. Hatuzungumzi na watoto zetu. Wewe mwanao anakwenda shule, hujawahi kukagua daftari lake. Uko chuoni anakokwenda, wala hujui anasoma sura gani, na una muda wa kumsikiliza mwanao kidogo, mwanangu nipe raha, nisomee leo mwalimu kakusomesha nini? Hakuna muda huo. Haya, tunawini vipi? Tuwe na utaratibu wa kufuatilia kwa umakini tunayoyafanya kwa ushiriki wa kimatendo, mioyo na akili. Huu ndio ujumbe wangu. Ukiwa makini, vitu vingine vyote vitakuja. Mwisho nikae chini. Siri ya mafanikio ni ikhlas. Na kuombeni sana, wallahi pesa tutapata, mambo yetu yatanyoka, lakini tuacheni miyayusho kwenye dini. Tunafanya maulidi ya Bwana Mtume Muhammad, ala akali ukiitikia mara 10 tu, 10 tu kwa usiku wa leo unatoboa nayo 10 tu, sio chache hiyo. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu mara 10 tu. Sasa nakuombea kila mmoja kwa nafasi yake awe serious katika mambo kama haya ya kumswalia Mtume na mengine yote. Hebu tuanze kufanya mazoezi ya kwamba tukifika jambo likiitwa ibada tu, hebu tufanyeni kwa ikhlas tu. Tuanzeni hivyo kimazoezi mazoezi, tutazoea, kwa sababu kanuni ndio ile ile, man shabba ala shay'in shaba alayhi. Tukizoea hivi na watoto watakuwa wanaona wadogo wadogo, hawana maskhara kwenye jambo la dini. Nadhani hilo litatusaidia sana sana sana. Huu ndio ujumbe wangu. Niwaombe radhi kwa kuwachelewesha na kutumia dakika nyingi. Nilikuwa nazunguka zunguka ili tuelewane wapi ninapokwenda. Najua watu wengine wametegesha masikio wanafikiria nitasema kitu kingine. Vita ni mpango, huwezi kupopoa tu kama ndonga. Nenda kidogo kidogo kwa mpango. Kutana na fundi unapotea. Nenda kwa mpango pap, alafu unafanya kama hujui kinachotokea, unaacha kidogo. Wakijaa kwenye tenga unatandika tenga. Ndio inavyokuwa. Billahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.